Harakati pamoja na familia ya Rose Njeri wanaendelea kuishinikiza serikali kumwachilia Rose Njeri ambaye kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani kwa kuunda tovuti inayoruhusu Wakenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2025.
Namna mwanahabari wetu Sheila Chelangat amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwanaharakati Rose Njeri mwenye miaka 35 na mama wa watoto wawili anasalia kizuizini siku hii ya Madaraka katika kituo cha polisi cha Pangani. Kosa alilolifanya ni kuunda tovuti ambayo inawaruhusu Wakenya kutoa pingamizi zao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025. Kukamatwa kwake kukizua hasira nyingi dhidi ya serikali mitandaoni, na kwenye kituo hiki hii leo wanaharakati walijitokeza kupinga kukamatwa kwake wakitaka aachiliwe huru.
Tunataka Njeri. Tunataka ni.
There were three Subarus that had gone to arrest her, Subarus. So you can imagine, and she's smaller than the mother in body size. Na sasa anatumia Subaru tatu. So hiyo inamuogopesha sana.
Tangu kukamatwa siku ya Ijumaa, Rose amenyimwa dhamana na pia vifaa vyake vya kielektroniki kuzuiliwa, na hali yake ya afya pia inawapa wasiwasi mwingi.
She keeps on getting anemia, lack of blood. So it's not a good place for her to be in the cells.
Baada ya vuta ni kuvute kati ya wanaharakati na polisi, hatimaye wanaharakati waliruhusiwa kumuona Rose.
A Friday, knowing very well this is a long holiday, they have refused to release her. There are absolutely no legal basis for denying her cash bail. She's not a flight risk.
The police claim that they are just providing custody for her and the matter is with the DCI. So the person who can order for her release is Mr. Amin Mohamed.
Wanaharakati hawa wanadai kuwa kukamatwa kwa Njeri ni jaribio la kuwanyamazisha wanaopinga serikali na kusitisha harakati za kidijitali kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2025.
Wacheni uoga, serikali. Why are you so afraid of us speaking up? Why are you so afraid of people engaging with bills? That's what we're meant to be doing. That's what you're meant to be facilitating.
Aidha, leo seneta wa Busia Okiya Omtatah alimtembelea Rose katika kituo hiki na kulaani kukamatwa kwake, akisema si kinyume cha sheria tu bali pia serikali imekwenda kinyume na haki yake ya kikatiba. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.